Kwa jina naitwa Dionis Godwin, ni mkurugenzi wa DIGOZONE Media. Zamani ilikuwa inaitwa Artwork Media, kwa sasa inaitwa DIGOZONE. Mwaka 2025, mimi kila mwaka unapokwisha huwa ninatafakari, ninatathmini, naona kipi nifanye mwaka unaofuata. Kwa hiyo mwaka 2025, 24 nilikuwa na deal na mambo ya management ya mahoteli, bar, nilikuwa manager katika bar tofauti tofauti na hoteli tofauti tofauti. Mwaka 2025 nikasema niachane na mambo ya management, nirudi kwenye kile kipawa changu, talanta yangu, kipaji changu ambayo ni sanaa. Hivyo namshukuru Mungu, mafanikio ya mwaka 2025 nimefanikiwa kufanya kazi mbalimbali ikiwemo series inayoitwa Mapenzi Uchizi, lakini pia series nyingine inaitwa Mfumo. Hii ni series yangu mwenyewe na series mbili ndani ya mwaka mmoja. Lakini pia nimefanikiwa kuproduce ama kudirect. Mimi mbali na kuwa mwigizaji ama director, pia ninaandika, ninashoot, ninaedit. Kwa hiyo nimefanikiwa kusimamia channel mbalimbali. Kwa mfano, kuna channel inaitwa Chikira Media. Nimeandika story, nimeshoot, nimeedit, nimedirect. Kuna account nyingine inaitwa J Mobe. Hiyo pia kuna series nyingine kwenye Chikira kuna Bahati, lakini kwenye J Mobe kuna series inaitwa Chimbuko, nimeiandika pia, nimedirect, nimeshoot, nimeedit. Lakini pia kuna series nyingine inaitwa kwenye channel ya Moses Film, hiyo yenyewe inaitwa Nguvu ya Huba. Humo pia nimeandika, nimeshoot, nimedirect, nimeedit. Kwa hiyo akaunti zote hizo nazisimamia, lakini pia kuna akaunti nyingine ya mwisho inaitwa Ruki TV. Humo pia na manage, na shoot, na edit pia na posti. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwaka 2025 nimefanikiwa kusimamia akaunti zaidi ya 5. Ukiachilia mbali kuna akaunti inaitwa Bale Media. Humo nimeshoot, nimeedit, nimedirect, pia nimeandika series inaitwa Patashika. Kwa hiyo nimefanikiwa kusimamia akaunti zaidi ya 5 ukiachilia mbali akaunti yangu. Hivyo namuomba Mungu 2026 nisimamie akaunti zaidi ya hizo 6 ama 5 na kuendelea. Kwa hivyo basi, wewe kama ni una ndoto ya kuwa YouTuber, karibu na kukaribisha kwa ajili ya kukuandikia story, kukudirect, kukushoot na kukueditia. Ili wewe kazi yako ni kufungua akaunti, ikiwezekana pia na uwezo wa kumanage akaunti ili uweze kufikia malengo. Kwa hiyo mimi nafanya partnership between me and you ili jambo liweze kwenda. Nilikuwa